Zakayo anaingia ndani, nige taarifa.
Sawa sawa. Basi limekwisha.
Sawa.
Limekwisha. Sawa.
Asanteni sana.
Unajua muda umekwenda sana mke wangu. Yaani hapo kiukweli ni maandalizi tu.
Yaani natamani hata siku ifike leo nikateremsha mzigo. Maana kumbe mamangu kapata tabu hivi.
Kandida, umefuata nini? Umefuata nini?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Mimi na wewe tulishaachana siku ile ulivyoondoka kwa kejeli na matusi. Wewe nenda tu huko, mimi tayari na mke wangu.
Mume wangu, naomba wewe mfanye unachofanya huyu mtu aondoke hapa. Mimi najisikia vibaya jamani, msinitafutie balaa jamani.
Kandida, naomba uondoke.
Dada, naomba niombe msamaha kwa mume wangu.
Sasa mume wangu mimi akusamehe wewe, ndio unamuita mume wangu. Sio kumpatia wewe kupa mimba. Jamani, mume wangu naomba basi, nakuomba basi, niondolee basi hichi kitu hapa.
Mume wangu, please naomba unisamehe.
Kandida, mimi sina msamaha na wewe. Uliniacha wakati naumwa, uliniacha nina matatizo, lakini wewe ukakimbia.
Naomba niondolee jamani.
Hivi unafikiri ingekuweje?
Najuta sana kwa nilokufanyia. Nilikutelekeza ukiwa naumwa. Tofauti na hayo, unavyoona ujauzito huu mume wangu kaukataa, nilikuwa naishi naye. Ambaye ndo alikuwa bosi wako. Kiacha na hivyo nimeathirika Shinondo. Sina mtu wa kunistiri mwingine zaidi yako.
Kwa hiyo ukimuoa umemletea mume wangu mimi. Aya, na wewe muonee huruma. Muonee huruma. Yaani si mkoje, naomba uniondolee bwana hichi kitu. Nakuomba uondoke.
Kwa hiyo bosi wangu amekupa mimba, amekupa na ukimwi na amekukataa. Unaona faida yake? Nilikuwa nakuachia shilingi 1000 huitaki. Huyu ndo alikuwa alinivumilia. Nilikuwa nampa 1500, amenielewa. Ndo nipo naye mpaka sasa hivi hapa. Wewe nenda tu ulikotoka mama. Nenda.
Kwa ina maana na wewe nilivyoondoka uliamua kumiliki mume wangu.
Hizo habari zishapita. Amka uondoke Kandida. Hebu amka uondoke bana.
Ikiwezekana mume wangu mimi cha kumsaidia tu. Mimi nitatoa nauli tumpe ende zake nyumbani kwao. Ila sio kusumbana kupigana kelele au unaonaje? Urudi kwenu kupigamba, mimi natoa nauli. Alo, mimi najisikia kichocheo si nikazaa leo siku zangu bado. Hebu naomba uondoke. Tafadhali dada, naomba uondoke. Shinondo.
Kandida.
Waona? Haya. Michezo yenu mmepanga hii. Wewe dada, hebu naomba uamke.
Kandida.
Amka tu Kandida, Kandida amka.
Kandida.
Kandida.
Wewe Kandida. Wewe.
Kandida.
Kandida.
Ya, basi kama ya kweli. Kandida.
Sielewi mimi mwenyewe hapa.
Kandida.
Wewe Kandida. Kandida.
Kandida. Tena mbona kama hivi balaa tena jamani. Kandida.
Kibaha finest.
Yanaumiza yani mapenzi kumpasie kupa siku zote sawa na kutupa mwaya, kumjalia sikujali, hiyo ni kutokuona mbali. Haya, tunawapa upendo ule wa dhati, ndo wepesi kutumiza mara, hata umpe nini anapomoa anakomezana kwa chana kwenda kwa mapenzi yamenipa donda ndugu, tena siwezi, yamefanya nigombane na ndugu. O mapenzi, o mapenzi, tena siwezi. Haya, sijui kwa nini mapenzi yanaumiza, yanaumiza. Asikwambie mtu yanaumiza, yani mapenzi.
Kibaha finest. Yeah. Utavuta kaya utayumba, love desire kanumba, kahauna bas mavumba, ni wasiwasi kayumba, utapotea hatari o, mmetokea mbali no, umemzoea hatari o, Unanionea mari o daile maneno wezumbukuku hauoni.